Tunajionea watu wengi wakivutwa na miujiza kuliko kukaa ndani ya Yesu Kristo. Watu wanatafuta miujiza, watu wanaahidiwa miujiza na watu wanaojiita watumishi, watu ambao wanajifanya wenyewe watumishi. Na hali hii tunavyoona inasababisha manabii na mitume wa uongo wanaoibuka kila kukicha kuendelea kubuni mbinu za udanganyifu za kufanya miujiza ili kujipatia wafuasi wengi. Na unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu wamegundua kiu ya wengi ni miujiza na si kumpata Yesu Kristo. Siku hizi tunaona watu wengi wakihangaika na chumvi, wakihangaishwa na vitambaa na mafuta na mara kucha. Na hata juma hili nimeona klipu inatembea ya huyo anajiita mtumishi na ana wafuasi wengi tu, anawaambia kesho, kesho hakikisha umekata nywele zako, yaani umekuja na nywele zako, kata nywele kidogo kwenye utosi, funga kwenye kitambaa cheusi, uniletee hapa, alafu tutakuja kuongeza maji, sijui ndio maji ya upako, alafu tutamshughulikia huyo adui yako. Lugha ambayo wale ambao bado hawajafikwa na nuru ya Injili wanajua inazungumzwa wapi. Sasa yamerudi kwa watu wanaojiita watumishi wa Mungu, yanarudi kanisani. Leta nywele kidogo, kitambaa cheusi, alafu sisi tutakuja kushughulika nayo. Na kinachosikitisha ni Wakristo wanaambiwa hivyo, na bila shaka Wakristo wa Luteri wako wengi tu. Swali langu ninapoona mambo kama haya, kurudi kwenye ushirikina ambao kabla ya kupata nuru ya Injili ilikuwa ndiyo inawatia hofu wazee wetu waliotutangulia, ndiyo ilikuwa imeweka giza katika jamii zetu. Leo kwa kudanganywa na mafundisho yasiyo sahihi tunaelekea kurudi kule kule. Napenda kuwauliza Wakristo wenzangu, je, kweli tumefikia hapo? Kristo uliyebatizwa, Mkristo unayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Profesa Mkumbo, ukaambiwa leo, but, naona nywele zako zimenani kidogo, lakini ukaambiwa leo kata nywele kidogo eti uniletee mimi mchungaji wako. Tumefika huko Wakristo? Neno la leo linatuambia angalieni, msiyumbishwe yumbishwe na mafundisho haya ya uongo